Kutana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mbeya miaka 10 iliyopita akifundisha juu ya kugundua karama zako za kiroho kama kiongozi.
Tena mtaifahamu kweli.
Anafundisha makosa wachungaji wanaoyafanya kusababisha huduma zao kudorola.
Lakini wachungaji leo wanakufa, umri wao unapungua kwa sababu wanajitwisha majukumu mengi kuliko uwezo wao. Pata watu wenye karama hizi, watafanya kazi kubwa na huduma yako itakuwa mafanikio sana. Wewe ukianza kushughulika kuzungukia mshirika mmoja baada ya mwingine, kanisa lako halitakuwa. Miaka nenda rudi, watabaki washirika wale wale, kwa sababu hakuna wakati utapata nafasi ya kusikia mambo mapya, kusikia hekima mpya kutoka kwa Mungu, maono mapya, hutapata. Wakati wote utakuwa busy.
Inakuwa ni baraka mtu moja kwa moja ukimweka kwenye eneo lake, kwa sababu atafanya kwa moyo na kwa nguvu, kwa sababu ni eneo lake.
Namwambia Mungu, siku nitakayonunua shati hii ni siku ambayo yule mtu atanipigia simu aniambie, mchungaji, yani siku ile nilipokupa ile pesa, baada ya hapo Mungu amefanya 1, 2, 3. Ndio itakuwa inanililizi mimi kusema sasa nitaenda kununua tai au nitanunua shati ambayo itakuwa ina kumbukumbu ya mtumishi wa Mungu yule. Siku nyingine tunakuwa masema, hebu kachukue basi kwenye mioyo pale tutumie, alafu tutarudishia. Nikamwambia, mioyo haiazimwi. Huwezi kuazima moyo wa mtu. Ukiutoa moyo wa mtu na uhai umeenda. Haigusi. Inaitwa karama ya kutoa.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Karama ya kufundisha. Karama ya kufundisha ambayo nimeizungumzia sana pale mwanzoni, kwamba ni kipaji, ni karama ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu kwa kazi ya kufundisha tu basi. Yaani ukifundisha unasikia raha ndani ya moyo. Safi. Kwa mtu ambaye sio karama yake, siku akipangiwa kwamba ndio utafundisha Sunday school wiki hii, Moyo unafanya pa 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 pa. Kwa nini? Kaingiza kwenye kitengo ambacho sio chake. Utatupa neno, tayari ni ugomvi. Kuna mtu mmoja kwenye timu yangu, siku ukimwambia atasoma neno, haisei halali. Neno tu la dakika 10 kwenye ibada ya ofisi, halali. Sasa Mungu wangu. Anafungua maandiko, anaanzia huku mwanzo. Fungua mpaka anakwenda katika mpaka mwisho, haoni neno. Mungu wangu. Sasa anauliza watu kama 10 hivi. Hamna. Fundisha hawezi. Lakini mwenye karama hiyo, siku akisikia kufundisha anasikia, I see. Hallelujah. Unajua Jumapili nimepangiwa Sunday school bwana. Sasa nasikia amani, nasikia raha. I say Mungu anisaidie. Jumapili nafundisha bwana. Yaani yeye mwenyewe anafurahi. Yeye mwenyewe anafurahia. Lakini ukiona mtu anapewa kufundisha anaumia. Sio ya kwake. Hiyo sio karama yake. Kwa hiyo kuna karama ya kufundisha na lazima kanisa la Mungu lifundishe. Karama nyingine inaitwa karama ya kutia moyo. Hiyo nayo ni karama, kutia moyo. Tafuta watu wenye karama hiyo watakaozunguka kwenye watu wenye matatizo kwa ajili ya kuwatia moyo, kwa ajili ya kuwafariji. Sisi katika VHM tuna idara moja tunaita idara ya ukarimu na upendo. Na idara hii tuliwaweka hawa watu tukazingatia hizi karama zao, watu wenye ukarimu, watu wenye upendo. Kwa hiyo kazi ya idara hii, mmojawapo wa timu yetu akifiwa, tayari ukarimu na upendo wameshajua nani kafiwa, nani aende kutoa faraja. Akiumwa amelazwa, tayari wameshajua ni nani kalazwa wapi. Sisi ofisi tutakuja kupata taarifa za baadaye, wakati walishakwenda zamani. Wanakwenda kumtia moyo, anaumwa, kafiwa, kwenda kumfariji. Watu wenye karama hiyo. Kwa hiyo ni karama ambayo inahitaji wawepo watu kanisani. Unajua sio kazi ya mchungaji kuanza kuzunguka nyumba kwa nyumba kwenda kuwatia moyo washirika. Wachungaji wana mambo mengi.
Na unaweza ukafanya ukiwa na washirika wachache, washirika 10, 15. Wakishaanza kufika 500, utazungukia mara ngapi kwa mwaka ndio umalize kuzunguka nyumba zao? Wakishafika 1000. Kuna mtumishi mmoja alikuja juzi, alikuwa ananiambia wa Marekani, alikuwa ananiambia kanisa lake lina washirika nafikiri kati ya 26,000. Kanisa hili local church, yani kama hapa 26,000. Nikamuuliza, sasa mchungaji, una sasa utakuwa na washirika, si unabidi uwe na wachungaji wasaidizi wengi. Sasa una wachungaji wasaidizi wangapi? Akasema na wachungaji wasaidizi 500. Sasa kama wachungaji wasaidizi 500, wazee wa kanisa ni wangapi? Mashemasi ni wangapi? Sasa ukisema kazi ya mchungaji ni kupita majumbani kuwafariji watu na kuwatia moyo, hao viongozi wako tu wenyewe huwezi kuwafikia, hao wachungaji tu wasaidizi huwezi kuwafikia. Anasema hivi, siku tukiamua kufanya kikao cha wachungaji wote ni kama conference. Maana si watu 500. Watu 500 unajua walivyo, ni umati mkubwa wa watu. Kwa hiyo mchungaji lazima awe na watu wenye karama ya kutia moyo. Amejifungua mama fulani, wako wapi wale wenye idara hiyo? Sukari hii, kitenge hichi, sabuni. Pelekeni ujumbe wa mchungaji. Mwambie mchungaji amebarikiwa sana, amefurahi sana kupata taarifa hizi, na ameandika hii kadi na ameisaini hapo. Ule ujumbe ukiwafikia, unafikiri yule mama atawaona wale mashemasi? Atasema mchungaji jamani ana upendo mchungaji. Yaani nakwambia mchungaji aliacha shughuli zake akatuma watu, kaniandikia kadi, kaisaini. Na hii mchungaji hakwenda. Walienda watu wenye karama hiyo. Tafuta watu ambao wana huduma hii, wana moyo huu, wana karama hizi. Watafanya kazi ya kuzungukia nani na nani anaumwa, wataenda kuwatembelea majumbani, wataenda kuwaombea kwa niaba ya kanisa. Nani na nani wana matatizo, wataenda kuwatembelea kule, wataenda kuwafanyia maombi, wataenda kuwafanyia ibada kwa niaba ya kanisa. Wewe peke yako uking'ang'ania hiyo utakufa. Tafuta watu. Kwa hiyo mwanzilishi wa kwanza wa mabalozi wa nyumba kumi kumi anaitwa Yethro. Mwanzilishi wa kwanza wa serikali za mitaa anaitwa Yethro. Mwanzilishi wa kwanza wa kata, tarafa, wilaya na mkoa na taifa ni Yethro. Zile zote ni principles za Biblia zile. Unafikiri zimetoka wapi? Wametoka Biblia hizo. Vitu vingi unaviona serikali inaendesha ni maandiko yametoka Biblia. Ndio sasa wakasema kwa hiyo rais atashughulikia kesi nzito tu. Sio mmeibiana kuku, kaniibia kuku, twende Ikulu. Rais tumekuja, kuna kuku alikuwa anapigana pigana kuku mwenzake, mara kamdonoa huyu, basi kamvunja mguu. Kwa hiyo tuje tuamue. Taambiwa okay. Kwa balozi. Hiyo ni kesi ya nani? Ya balozi. Hiyo sio ya mchungaji hiyo. Lakini wachungaji leo wanakufa, umri wao unapungua kwa sababu wanajitwisha majukumu mengi kuliko uwezo wao. Pata watu wenye karama hizi, watafanya kazi kubwa na huduma yako itakuwa mafanikio sana. Wewe ukianza kushughulika kuzungukia mshirika mmoja baada ya mwingine, kanisa lako halitakuwa. Miaka nenda rudi, watabaki washirika wale wale, kwa sababu hakuna wakati utapata nafasi ya kusikia mambo mapya, kusikia hekima mpya kutoka kwa Mungu, maono mapya, hutapata. Wakati wote utakuwa busy. Pata watu wenye karama hii ya kutia moyo. Karama ya tano inasema ni karama ya kutoa. Karama ya kutoa. Kutoa ni karama ambayo kwanza kutoa ni jukumu la kila mmoja anatoa. Lakini pamoja na kwamba ni jukumu la kutoa, kuna watu ambao pia pamoja na kwamba ni kila mmoja wana karama pia ya utoaji. Ndio maana anaweza kwambia yuko tayari hata kutembea kwa mguu. Aise, hii hela bwana lazima iende. Haiwezi, lazima. Nilienda kuhubiri Sumbawanga miaka michache iliyopita. Alikuja bibi mmoja na machenji chenji yale 10 10, shilingi 150.
Akaja baada ya mafundisho yale, yule bibi akaja akasema, mtumishi wa Mungu, nataka nikubariki. Umenibariki. Na mimi nataka nikubariki. Mimi nikamwangalia bibi yule. Hiyo ndio nauli yake ya kumtoa pale. Hawezi kutembea, ni bibi mzee. Lakini alitoa 150 ya nauli. Akasema, mtumishi wa Mungu, nataka nikubariki. Nikajiuliza, sasa jamani, kweli 150 hii mimi nahitaji 150? Si mimi ndio itakiwa nimwambie bibi, chukua 1000 hii ukapate chakula. Lakini ni kanuni. Na ni mtu mwenye karama yake. Nikalifahamu hilo, nikamwambia bibi, nipe hiyo pesa. Nikaishika. Nikaomba na yule bibi. Nikamwombea maombi ya nguvu. Karama. Pesa kama hizo huwa naziita mioyo ya watu. Ninazo nyingi sana. Jumamosi iliyopita nilikuwa nahubiri kwenye ukumbi fulani pale Dar es Salaam. Sikuwa na yaani nimaliza kufundisha sikukata dakika moja, nilipoacha watu wanaomba nilikuwa natoka. Lakini kuna watu walikodoa, walipoona natoka walichomoka kwenye maombi. Alikuja baba mmoja mlemavu kabisa. Huyo baba kwa kawaida yeye huwa hanaga uwezo, hana kazi, hana chochote. Alitoka yule baba mlemavu akasema, mchungaji, umeubariki moyo wangu, nataka nikubariki. Kwa kawaida yule mchungaji ndio tunamsaidia nauli za kwenda 1000, 2000. Akatoa 20,000 mfukoni akanipa. Niliposiangalia hivi sikuona kama ni pesa, niliuona moyo. Mtu mmoja akasema, sasa umezifanyia nini? Nikasema, nitazifanyia nini hela hizi? Siwezi hata kula. Yaani siwezi hata kwenda kununua shati. Ninachofanya huwa nazichukua nazipini na karatasi. Naandika tarehe na mtu yule. Alafu naziweka. Kila ninapofungua hiyo draw, natoa karatasi moja baada ya nyingine. Namwambia Mungu, siku nitakayonunua shati hii ni siku ambayo yule mtu atanipigia simu aniambie, mchungaji, yaani siku ile nilipokupa ile pesa, baada ya hapo Mungu amefanya 1, 2, 3. Ndio itakuwa inanililizi mimi kusema sasa nitaenda kununua tai au nitanunua shati ambayo itakuwa ina kumbukumbu ya mtumishi wa Mungu yule. Lakini nataka nikwambie sijala hata moja. Kuna wakati naishiwa, kuna wakati gari inaisha kabisa mafuta, sina hela ya mafuta. Lakini nikivuta lile draw nakuta nana na hela nyingi. Huwa siziiti hela, naita mioyo ya watu. Nasema siwezi kula mioyo ya watu. Hii ni mioyo ya watu. Mke wangu ananiambia sasa hizi hela zote hizi jamani. Siku nyingine tunakuwa masema, hebu kachukue basi kwenye mioyo pale tutumie. Alafu tutarudishia. Nikamwambia mioyo haiazimwi. Huwezi kuazima moyo wa mtu. Ukiutoa moyo wa mtu na uhai umeenda. Haigusi. Inaitwa karama ya kutoa. Kuna watu wana karama hiyo. Lakini hilo ni jukumu la kila mmoja. Hiyo haimaanishi kwamba sasa mimi kwa sababu sina karama hiyo, jina la Bwana libariki. Sisi hatujaitwa kwenye hayo. Hatutoi. Kutoa ni jukumu la kila mmoja, lakini kuna watu ambao pia wanavuka zaidi ya jukumu. Karama ya utoaji.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.